Siku ya jana, Rais wa Marekani Joe Biden alisaini muswada ambao sasa unakuwa sheria ambao utaifanya social media ya TikTok ifungiwe kule nchini Marekani na kuwakosesha Wamarekani takriban milioni 170 ambao wanautumia mtandao huo. Ili TikTok iendelee kufanya kazi Marekani, wamepewa sharti. Sharti hili, ndani ya miezi 9 kampuni ya Kichina ambayo inaitwa ByteDance inatakiwa iuze mtandao huo kwa kampuni ya nchini Marekani. Kama wasipofanya hivyo, basi itafungiwa na Wamarekani hawatakuwa na access tena na TikTok. Itaondolewa katika platform za kupakulia apps kule App Store, Google Play na kwingine. Watu hawataweza kuaccess tena social media hiyo. TikTok imesema ita challenge uamuzi huo mahakamani kwa kusema kwamba ni kinyume cha katiba. Na hii ni kwa sababu kwa kufanya hivyo maana yake wanazimisha sauti za watu ambao wanaotumia mtandao huo katika kufanya masuala mbalimbali, na wengine vile vile wakiutumia kuishi kwa maana ya wale content creators. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Marekani hakijapendwa sana, kwa sababu TikTok inapendwa sana huko Marekani. Na hivyo CEO Shou Zi Chew alizungumza kwenye video ambayo iliwekwa TikTok akieleza kwamba, akiwatoa wasiwasi watumiaji kwamba watapambana kuhakikisha kwamba TikTok inaendelea kuwepo nchini Marekani kwa namna yoyote itakavyowezekana. Na amesema kwamba TikTok imekuwa ni mtandao ambao umeleta furaha katika maisha ya watu, lakini pia ikiwa na wamiliki wa biashara milioni 7 ambao wamejenga maisha yao kupitia TikTok. Amesema kwamba tutahakikisha tunapeleka kesi hii mahakamani na bado utaendelea kufurahia TikTok kwa maana itaendelea kuwepo pale. Wakasema kwamba wamewekeza mabilioni ya dola kuhakikisha kwamba wanalinda data na kuepuka kuhujumiwa ama kufanyiwa manipulation yoyote na mataifa ya nje. Tusubiri tuone kama wanaweza kufanikiwa kuikomboa TikTok ndani ya hiyo miezi 9. Na huyu hapa msikilize mwenyewe Shou Zi Chew ambaye ndio CEO wa kampuni hiyo akieleza nia yao thabiti ya kupambana TikTok isifungiwe nchini Marekani.
Hi everyone, it's Shou here. As you may have heard, Congress passed a bill that the president signed into law that is designed to ban TikTok in the United States. That will take TikTok away from you and 170 million Americans who find community and connection on our platform. Make no mistake, this is a ban. A ban on TikTok and a ban on you and your voice. Politicians may say otherwise, but don't get confused. Many who sponsored the bill admit a TikTok ban is their ultimate goal. It's obviously a disappointing moment, but it does not need to be a defining one. It's actually ironic because the freedom of expression on TikTok reflects the same American values that make the United States a beacon of freedom. TikTok gives everyday Americans a powerful way to be seen and heard, and that's why so many people have made TikTok part of their daily lives. Rest assured, we aren't going anywhere. We are confident and we will keep fighting for your rights in the courts. The facts and the Constitution are on our side, and we expect to prevail again. Our community is filled with people who have found acceptance and compassion, offered inspiration and encouragement, increased their awareness and broadened their perspectives, ultimately adding more delight and joy to their lives. Our community is also filled with 7 million business owners who have built their livelihoods on TikTok. While we make our case in court, you'll still be able to enjoy TikTok like you always have. In fact, if you have a story about how TikTok impacts your life, we'll love for you to share it to showcase exactly what we're fighting for. Meanwhile, we will continue to invest and innovate to keep our community vibrant, exciting, and safe. Through our US data security efforts, we have built safeguards that no other peer company has made. We have invested billions of dollars to secure your data and keep our platform free from outside manipulation. I can't say this enough. This extraordinary diverse community is what makes TikTok so special, what makes it matter, and what makes it meaningful. And we'll keep working to ensure you will always have the opportunity, the safety, and the freedom to enjoy all TikTok has to offer. Thank you.
Get in the know, come on and get the